Mtazamaji, ikiwa sasa imetimia saa 4 na dakika 8 saa za Afrika ya Mashariki, natumai kwamba siku yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye taarifa zetu za yanayojiri. Mimi ni Agnes Gakunga. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amewasilisha rasmi ombi la Kenya kwa ajili ya wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC na kuomba uungwaji mkono na nchi wanachama wa ukanda wa Maziwa Makuu. Mudavadi alitangaza uteuzi wa Raila Odinga wakati wa kikao cha 18 cha kamati ya mawaziri ya mkutano wa kimataifa wa ukanda wa Maziwa Makuu ICGLR kilichofanyika Luanda, Angola. Alimwelezea Raila kama mwanaharakati anayeheshimika na bara la Afrika ambaye ameonyesha umahiri wake katika masuala ya utawala, uongozi wa kidiplomasia na maarifa kuhusu masuala ya kikanda na kimataifa.
We have also presented the name of Raila Odinga as the candidate for the AUC chair. He's well known to all the countries and all the participants here, and it was resolved that the Council of Ministers or the regional interministerial committee takes note of his candidacy, since he was the only one who was presented at this, as we await the elections of the AUC chair in February next year.
Kiongozi wa chama cha DAP Eugene Wamalwa amemtaka Rais William Ruto kuondoa vikosi vya Kenya nchini Haiti, akisema ni mzigo kwa Wakenya, haswa sasa ambapo serikali ya Trump inapinga hatua hiyo. Akizungumza wakati wa mazishi ya Bethsheba Kwamboka, mama wa aliyekuwa waziri wa afya wa kaunti ya Kisii Enoch Ondari, Wamalwa pia alidokeza kuhusu kuundwa kwa muungano mpya wa kisiasa utakaowajumuisha seneta wa Kisii Richard Onyonka na viongozi wenye mawazo yanayofanana. Alisema muungano huo utalenga kumwondoa Rais William Ruto madarakani.
Sisi tumesema hatuna pesa ya kupea kaunti, hatuna pesa ya kulipa lecturers, lakini tuko na pesa kupeleka maaskari wetu Haiti. Over 10,000 kilometers away we've taken our officers huko. United Nations wamekataa kuchukua that mission. US now under Donald Trump wanakataa hiyo mission. Bwana Ruto, your Haiti mission ni maiti. Your Haiti mission is dead. Do the honorable thing. Withdraw our officers from Haiti, warudi nyumbani, wafanyie Wakenya kazi, waimarishe usalama katika taifa letu.
Viongozi na wanaharakati kaunti ya Garissa sasa wanatoa wito wa ushiriki zaidi wa wanaume katika vita dhidi ya ukatili wa kijinsia. Ukeketaji wa wasichana, ubakaji, ulawiti na mauaji ya wanawake ni miongoni mwa maovu yanayoendelea kuripotiwa na kufanyika katika eneo hilo. Wote walibainisha kuwa wanaume ni kiungo dhaifu katika vita vya kumaliza maovu hayo, wakisisitiza umuhimu wa kuwashirikisha zaidi. Walikuwa wakizungumza huko Afwenye katika wadi ya Baraki, tarafa ndogo ya Lagdera, wakati wa uzinduzi wa kampeni ya siku 16 za uhamasishaji dhidi ya ukatili wa kijinsia mwaka huu 2024. Mwakilishi wa wanawake wa kaunti hiyo ya Garissa, Udgun Seyad, alisema kuwa ili vita hivyo vifanikiwe ni muhimu wanaume washirikishwe inavyostahili.
We have so many violences against women and girls in this county.
Ukipata dhulma ya kijinsia, ningependa sana uende uripoti kwa vituo vya afya, pia kwa polisi, na usigope. Na kama umepata habari yote usigope. Ningependa sana unipigie simu ama umpigie OCS ama wale wanahusika na hiyo jambo.
Na nataka kuambia wa vijana wa Garissa, kama umekosa kazi, tafadhali fanya vitu za tafuta kitu ya kufanya. Usikuwa unadhulumu wamama or wasichana wa hii county.
Na mtazamaji, kuhusiana na mjadala kuhusiana na vita dhidi ya dhulma za wanawake na wasichana pamoja na mauaji ya wanawake kama ilivyokuwa ikishuhudiwa katika kipindi cha hivi punde humu nchini, tutakuwa tunajadili hayo kwenye sehemu yetu ya pili, wakati tutakuwa tunawajumuisha viongozi wa kidini watupe taswira pamoja na sauti yao. Usikose kuanzia mwendo wa saa 4:30. Chaguzi za mashinani za chama cha ODM zinazotarajiwa zimeendelea kugawanya wanachama wa chama hicho katika kaunti ya Kilifi, huku baadhi ya maafisa wakituhumiwa kujaribu kushawishi matokeo ya uchaguzi ili kuwaweka watu wao madarakani. Katika eneo bunge la Rabai, wanachama wa ODM wamelalamikia mpango wa kuteua viongozi badala ya wao wenyewe kuwachagua viongozi wanaowapendelea. Viongozi wakiongozwa na Bi Kupata Elijah, wanachama waaminifu wa chama hicho wametishia kumwadhibu gavana wa eneo hilo Gideon Mung'aro katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ikiwa ataendelea na mpango wa kuwateua viongozi kwa niaba yao.
Tupitishe wenyewe kama Warabai kwamba ni huyu ndio awe presiding officer, la sivyo hatuwezi kukubali mambo ya kuchaguliwa na mtu yoyote hapa.
Tuko hapa Rabai sisi tukipigania haki yetu kama Warabai, tuweze kukichukua chama cha ODM kama Warabai tulivyokichukua tangu mwanzo, na tuendelee nacho bila kushurutishwa.
Kama ni uchaguzi unakuja, sisi tuko tayari kwa uchaguzi, hatukatai uchaguzi, lakini watu wote wao wanajua.
Basi waachie Warabai wenyewe waje wachague mtu anayemtaka.
Kama sehemu ya kwanza kwa kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, wanawake katika sekta ya utalii wametia saini makubaliano na Muungano wa Kenya wa wafanyikazi wa nyumbani, hoteli, taasisi za elimu, hospitali na sekta zinazohusiana unaofahamika kama KUDHEIHA, ili kuhakikisha ulinzi wa wanawake wanaofanya kazi katika sekta ya ukarimu dhidi ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa kijinsia mahali pa kazi. Chama cha wanawake katika utalii wa Kenya kimeitaka serikali kutekeleza sera zinazolenga kupunguza visa vya mauaji ya wanawake ambavyo vinaendelea kuongezeka humu nchini. KUDHEIHA imehimiza wahasiriwa wa ukatili wa kijinsia kutoa taarifa na pia wameanzisha mfululizo wa shughuli za kutoa hamasa.
Kenya women in tourism sector, and where KUDHEIHA is well represented in terms of workers. And workers feel that it is high need time we work together with women, and more specifically so that we can be able to work to make sure that we create awareness and at the same train, mentor our girl child and our boys who are in the hotel industry to make sure that we are growing the industry to become a better flower, a better place to work in.
SGBV numbers are growing. Currently, we are even having a conversation as a country on femicide, where we are seeing cases of femicide increasing day by day, and we are adding our voice to actually condemn these acts, as well as call for the government to take action in ending this. And of course, when you see femicide in the streets, you also know that it's in the workplace. So it's all an all-rounded mindset within the community.
Kwingineko, mtazamaji, serikali ya kaunti ya Kilifi imewataka wakaazi kukoma kufanya uharibifu wa miundo msingi haswa wa barabara baada ya visa vingi kuripotiwa. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa barabara Philip Charo, uharibifu wa mara kwa mara wa miundo msingi umeshuhudiwa katika kaunti na kuleta hasara. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa barabara ya Kizingo Chembe sawia na ujenzi wa barabara ya Timboni Shark, maafisa hao wamesisitiza haja ya kuhifadhi miundo msingi ili kufaidi maendeleo katika maeneo hayo, kwani barabara hizo zinalenga kuboresha sekta ya utalii. Aidha, wakaazi wameeleza furaha yao kuhusu ujenzi wa barabara hizo, wakidokeza jinsi utalii utaimarika kupitia barabara hizo.
Hii barabara itatumika na watu wengi sana. Ningeomba utengeneze barabara kwa ile hadhi ambayo imeandikiwa.
Nothing short of it. Tumeelewana ni kilomita 3, wacha iwe ni kilomita 3. Tumeelewana kuna culvert mahali, wacha hiyo culvert iwe hapo hapo. Tutasimamia na engineer na mimi mwenyewe na chief wangu Philip kuhakikisha barabara na wakazi wa Kizingo wanapata hadhi na pesa ya wanapata hadhi ya ile kazi ambayo imekuja kufanyiwa pale.
Imekuwa ni yetu jameni, ni rasilimali tuliyoletewa, tuitunze kwa vizuri, kwa sababu wakati mwingine serikali inagharimika kutengeneza barabara kama hivi, halafu inakuwa siku mbili siku tatu, vijana kila kukiwa naishi kidogo wanataka kuchoma hiyo lami.
Hii barabara kwa ufupi ni kama tumetunukiwa. Ni leo Kizingo Mbaraka Chembe imezaliwa.
Hii barabara ni imekuwa hapa muda mrefu sana. Sisi tukisoma tangu tulipokuwa tukienda shule tumetumia hii barabara muda mrefu. Investors hawezi kuja kwa sababu barabara ni mbaya.
Wadau wa maswala ya kijinsia wametakiwa kushiriki kikamilifu katika kukuza kampeni ya siku 16 za uhamasishaji dhidi ya ukatili wa kijinsia yani GBV ndani ya maeneo yao ili kusaidia kutokomeza vitendo hivi hatari ambavyo kwa kiasi kikubwa vinaathiri wanawake na wasichana. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni hiyo katika shule ya msingi ya Migori, afisa mkuu wa idara ya jinsia, utamaduni na huduma za kijamii wa kaunti hiyo ya Migori, Profesa Rose Odhiambo, alisisitiza juhudi za ushirikiano na kaunti jirani katika eneo la Nyanza. Juhudi hizi zinalenga kushughulikia changamoto tatu kuu za ukatili wa kijinsia, maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi na mimba za utotoni.
Tolerance to gender-based violence and FGM, specifically in Kuria, there are certain underground activities that are still going on. As a county government, we are working very closely with the national government to make sure that any person who has been found doing this is brought to book. And that is the reason why we have come together today to launch the 16 days of activism, making it clear that it is our responsibility wherever we are to expose these vices, both men and women, boys and girls. We need to come together, both state actors and non-state actors, plus even the religious leaders, so that we expose any underground activity that might be going on concerning FGM.
It is evidently clear that gender-based violence is one of the menace that is affecting mostly girls and women in our society. This includes issues to do with IPV, that is intimate partner violence, family conflicts, and family separations.
Disseminating information to the public is vital so that they will know the importance of ending such heinous acts like femicide and violence against women and children.
Kwingineko, mtazamaji, serikali, washirika wa maendeleo na sekta binafsi wameahidi kushirikiana kuwawezesha wanafunzi wenye ulemavu wa kuona na kusikia kupata huduma za maudhui ya dijitali kote nchini. Akizungumza ama wakiongozwa na afisa mkuu wa elimu ya mahitaji maalum kutoka Wizara ya Elimu Sheila Luta na mkurugenzi mtendaji wa teknolojia ya elimu kwa wanafunzi wenye ulemavu Lilian Mutegi, wamesema kutoa fursa kwa wanafunzi wenye ulemavu kujifunza stadi za dijitali kutawapa ufanisi katika soko la ajira la karne 21 ambalo linabadilika kwa kasi.
Learners with disabilities also want to learn digitally. They also want to access learning materials in formats that is relatable to them.
Government welcomes partners to work with us in this journey. Equitable and access in education is not a cheap affair, especially for students with disabilities, given that a lot of assistive technologies is involved, both hardware and software.
Kamati ya Bunge la Kitaifa ya Ustawishaji wa Maeneo imeitaka serikali kutoa fedha za maendeleo ya kimsingi kwa sababu ya Wakenya kukosa huduma muhimu. Wanachama wa kamati hiyo wanasema kucheleweshwa kwa fedha za miradi muhimu kumelemaza masuala muhimu. Wakizungumza katika kaunti ya Kajiado walipokuwa wanakagua miradi ya maendeleo chini ya shirika la maendeleo ya maeneo Ewaso Nyiro Development Authority, wabunge hao walisema miradi ya maji ni mojawapo ya miradi inayoathirika pakubwa.
You forget about those people who are saying that we shall remove regional development. We shall not, na sisi as a committee, we shall not allow regional development authorities to be taken to the county government.
This facility is going to serve at least 1,000 residents and over 20,000 livestock.
Hakika hii mradi imetusaidia sana hii maji. Kwa wakati ile enzi zingine tulikuwa tunaenda mahali mbali kuchota maji, lakini sasa tumepata faida. Tumepata faida ya hii maji, tunachota kwa tangi na hii maji iko treated. Kwa hivyo hatutaingia kwa ile changarawe, tunachota tu hapa.
Wabunge, mimi naomba wabunge wenzangu wahakikishe kwamba wamesukuma pesa wasaidie huyu contractor ambaye ametufanyia hii kazi hajalipwa. The other day the president ametupatia speech kwamba kuna about 4 something billion italipwa ya pending bills. Yes. Tuhakikishe kwamba paper tumeprocess mara moja ndio hii pesa yao iingie kwa hiyo pending bills.
Serikali ya kaunti ya Bungoma hupoteza mamilioni ya pesa za ushuru mpakani Lwakhakha, eneo bunge la Sirisia, kutokana na kile wafanyi biashara wanadai kuwa ni ongezeko la visa vya ufisadi vinavyoendeshwa na maafisa wa ukusanyaji ushuru na wale wa polisi. Kulingana na mwenyekiti wa wafanyi biashara eneo la Lwakhakha, Fred Barasa, licha ya serikali kuyaruhusu matrela kupitia eneo hilo na kupelekea biashara kuimarika, kaunti ya Bungoma inazidi kupoteza ushuru wa kiwango cha juu kufuatia utepetevu wa maafisa ukusanyaji ushuru, huku vijana wakipoteza ajira.
Ile kazi ya clearing sasa imekuwa kazi duni kwa vijana wetu. Vijana wamepoteza kazi kwa sababu moja, magari yanapita wapi? Malaba. Na ningependa kukumbusha kaunti yetu ya Bungoma kwamba hii ndio boda peke yake ambayo inatufaidi sisi kama wana Bungoma.
Alafu pia kwa officers wetu ambao wanatunyanyasa, pia kuna wenye wananyanyasa madriver, wanatunyanyasa. Hata juzi nilikuwa na gari ya machungwa ambayo nilikuwa nasaidia mteja wangu akuje apeleke katika soko huku Kenya. Baada ya kumaliza kufanya clearance hapo, wakaanza kumsumbua, wakamsumbua, ikabidi amegeuka, amerudisha gari Malaba usiku.
Polisi wa Kenya ni mmoja, lakini unapata hizi lorries wanalipa pale chini pesa, wakifika geti ya juu wanalipa tena pesa. Nikashangaa ni yaani serikali gani safari moja Kenya namna hiyo?
Mimi niko natarajia nipate hiyo 50, ukiregesha hiyo gari huko chini nikose kupata hiyo 50, unatarajia nitafanya nini? Familia yangu itakula nini?
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za yanayojiri. Sasa nachukua pumziko fupi mno, na kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali ni kwamba kwenye sehemu yetu ya pili tutakuwa sasa tunaingia kwenye sehemu ya mazungumzo, ambapo mjadala hii leo ni kuhusiana na mauaji dhidi ya wanawake, dhulma dhidi ya wanawake ambazo zimekuwa zikishuhudiwa humu nchini, na hii leo nitakuwa na viongozi wa dini kwenye studio. Tutakuwa tunasikia sauti zao kwa sababu wanaoathiriwa ni waumini wao na pia wanaotekeleza unyama huo ni waumini wao. Je, hali ikoje? Na je, kama dini inachukua hatua gani ili kuhakikisha kwamba visa hivi vinapungua? Usiende mbali.